Mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti kwa muktasari, vichwa vya habari vya magazeti leo Alhamisi ya April 6, 2017. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo inaonekana hapa mpango wa elimu bure wafanikiwa 100% ni utafiti wa Haki Elimu. Habari hii ikiendelea zaidi katika kurasa za ndani gazeti hili la Habari Leo. Safari kuondoa malori da yaiva ni ujenzi wa bandari kavu ya Ruvu inayofanywa na shirika la uchumi na jeshi la kujenga taifa SUMA JKT imekamilika katika awamu ya kwanza. Habari picha hapa ikionyesha Rais Dr. John Magufuli akimwapisha Profesa Kitila Mkumbo kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Chadema ya banwa yenyewe ya vimba, uchaguzi kurudiwa, washauriwa kufuata taratibu sheria. Hili ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Nipashe lenyewe likiandika Mwakyembe kumbana Makonda maswali 9, asema tukio la uvamizi Clouds ni jinai, hivyo haliwezi kuachwa lipite tu. Mbunge alivyoongozwa na bodaboda kulazwa. Hiyo habari nyingine katika gazeti la Nipashe ukurasa wa kwanza, wabunge walivyopania bajeti ya waziri mkuu. Tukiachana na gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru lenye likiandika uchaguzi wa bunge Yala, wasomi wanasiasa waikosoa Chadema ni kwa kuendeleza ubinafsi, kutozingatia sheria na jinsia. Kamanda Sirro wataka watuhumiwa wa dawa za kulevya wajisalimishe, ni wale waliotajwa na Rasi Makonda. Watuhumiwa mauaji ya Dr. Mvungi wakiri kushiriki tukio hilo. Hili ndivyo gazeti la Uhuru linavyoonekana katika ukurasa wake wa kwanza. Gazeti Mwananchi, katika gazeti la Mwananchi habari kubwa, uchaguzi Yala wavuruga Ukawa, CCM na msajili. Chadema asema uchaguzi wote ni batili tangu mwanzo. Yafichuka kuwa Magdalena Sakaya anatambuliwa rasmi kukaimu nafasi ya Maalim Seif. Kikao cha Ipiku rekodi ya escrow ya kumalizia usiku mwingi. Tajiri aeleza siri ya kuwa wanawake wawili ndani ya siku mbili. Ndizo habari ambazo zinaonekana hapo katika ukurasa wa kwanza. Habari nyingine ni vitendo, kauli zilivyowaponza wateule wa Rais Magufuli. Tuangazie gazeti la Sport Leo. Mavugo ajibu kichuya wa wachefua Simba, Msuva awajaza upepo Yanga, Ibrahimovic mguu upande Man United. Kurasa za nyuma likionekana ni gazeti la Ibrahimovic aitega Man U. Aitega kivipi? Haya, utaweza kusoma kwa undani kufuata nakala hiyo. Gazeti la Mwananchi likiandika Yanga ishindwe yenyewe tu, ilo ni kombe la shirikisho Afrika. Gazeti la Uhuru likiandika Mkude ajibu watoswa Simba, ukata itafuna Yanga, Arsenal ya mtega Golshare. Gazeti la Nipashe likiandika mbinu kuwaua Waarabu hizi, asema Lwandamina. Haya, habari nyingine ni Simba mwendo wa kutafuna tu. Gazeti la Habari Leo likiandika Serengeti msitarajie miujiza, yasema asema Samia. Serengeti hayo wanaambiwa wasitarajie miujiza. Kauli hiyo ya makamu wa rais. Hivyo juhudi zinahitajika zaidi katika kupata ushindi. Mwakyembe ataka sakata la TFF TRA liishe. Ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti katika awamu ya kwanza.